Katika kijiji kimoja, kijiji cha Kawanga, kulikuwa na nyumba ya ajabu yenye mlango mweusi. Kwa miaka mingi mlango ule haukufunguliwa kamwe. Waliojaribu kufungua walishindwa, na wengine walishia kukimbia wakidai kwamba wameona kivuli cha kutisha chini ya mlango ule. Siku moja, Mzee Gula, mzee mkongwe mwenye busara nyingi katika kijiji hicho cha Kawangwa, aliwaita wanakijiji akawakusanya pamoja na kisha akawaambia, kuna siri nzito ndani ya mlango huu. Atakayeweza kufungua basi ataweza kuifahamu siri hiyo. Basi siku hiyo wanakijiji wakapata shauku kubwa. Wakajaribu kufungua ule mlango kwa kutumia nguvu. Waliugongesha, wakaupiga mateke, wengine wakadiriki kutumia silaha nzito kujaribu kuvunja ule mlango, lakini katu mlango ule haukufunguka kabisa. Mzee Gula akawasitisha na kisha kuwaambia, fumbo hili wala halihitaji nguvu, linahitaji akili. Wote walikodoa macho na kumtazama Mzee Gula, na wengine wakaishia kumcheka. Mzee Gula akasogea mbele ya ule mlango kisha akapiga magoti, akavuta pumzi ndefu na kisha akabisha hodi kwa adabu huku akisema, tafadhali naomba kufungua mlango kwa ruhusa ya siri iliyomo ndani. Hapo kitu cha ajabu na cha kushangaza kikatokea. Mlango ukaanza kufunguka taratibu bila hata kuguswa na mtu yeyote. Mlango ule wa mbao ambao uligoma kabisa kuvunjika kwa silaha nzito za wanakijiji, eti sasa ulikuwa unavunjika kwa maneno machache aliyokuwa ameyatamka Mzee Gula. Kilikuwa ni kitu cha kushangaza kweli kweli. Ndani, baada ya wanakijiji kuingia, walikuta sanduku dogo lilokuwa limeandikwa, heshima hufungua mlango wa mafumbo ambayo nguvu hushindwa kufungua. Wanakijiji wakashangaa na kubaki wakiwa wanatazamana wao kwa wao. Na hapo sasa wanakijiji wakajifunza kuwa sio kila mlango unahitaji kusukumwa kwa nguvu ili kufunguka. Baadhi ya milango kwenye maisha hufunguka kwa busara, heshima na subra. Kila tatizo lina njia yake ya kutatuliwa. Nguvu sio suluhisho ya kila jambo. Akili, heshima na busara vinaweza kufungua milango ambayo hata nguvu kubwa haiwezi kufungua kabisa. Mafumbo ya maisha mara nyingi yanahitaji akili ya pili na wala sio pupa. Tusiwe na pupa tunapojaribu kufungua milango iliyofungwa katika maisha yetu. Tutumie busara, hakika milango itafunguka. Najua msikilizaji wangu sasa hapo utakuwa umejifunza jambo. Akili nyingi, nguvu kidogo. Au wewe msikilizaji wangu unatumiaga njia gani katika utatuzi wa mafumbo maishani mwako? Unatumiaga nguvu nyingi akili kidogo? Au unatumia akili nyingi nguvu kidogo? Hebu dondosha maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment ili tuweze kujua njia unayoitumia wewe. Usisahau kulike pia na kushare na kusubscribe kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa Saulo Simulizi. Mimi ni Saulo Mwesiga. Tuchao.